That the Member of Parliament was indeed not abducted. We were able to account for all his movements from the time he attended the church up to where he slept that night. We have even identified the hotel and the room number that he slept. But in order not to prejudice our investigations, we may not be able to share that information at this point in time. But definitely, we are going to share that information with him. And again, it is unfortunate that being a victim, the investigating team were denied access to go and interview the Honorable Member of Parliament, which we very believe that he did not suffer any injuries whatsoever. And perhaps he could as well be staying at the Karen Hospital enjoying his five-course meal.
If you found out today that it's true this guy was abducted, what will you do? Unajua hiyo ndio swali pia yenye What will you do?
Tunafaa tujiulize.
Eh? Yes, he was abducted. So
So what?
Hebu tuende sasa kwa nini ingine, kwa sababu this is a state, right? Hata wakikuja waseme kwamba tumeona kwamba labda kuna rogue police officers wenye walikuja wakafanya this and that. So we apologize, hao rogue police officers wameshikwa na wameshikwa na the same state. What will you do? Utaenda waambie sasa tupatie sisi tumprosecute hapa kwa public court? You can't.
You can't.
Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja sasa anasema kuwa mbunge wa Juja George Koimburi alijipangia njama ya kujiteka nyara mwenyewe.
It is quite, quite inconceivable for a honorable member of Parliament to go to that extent of state managing his own abduction, creating a lot of tension and fear in the country.
If a member of parliament who has been elected by his people to come and represent them in this house can dare engage in the kind of criminality that we have seen the Honorable Koimburi engage in, Honorable Speaker, this should be one of the saddest days for this house, Honorable Speaker. This is the same member, Honorable Speaker, who last year claimed that members of parliament were being paid 2 million shillings to vote on the finance bill. You will remember, all of you, that the Honorable Koimburi appeared before this house, apologized, and in our magnanimity, we accepted his apology and let that go. Honorable Speaker, as a house, we must not let this pass.
Ladies and gentlemen, here we are at it again. Welcome all to Jenga Kenya YouTube TV, where Jenga means to build or to construct, and Kenya is our beloved country. Today, bado tuko kwa history current affairs. Koimburi. Alikuwa anaitwa nani Koimburi?
George Koimburi.
George Koimburi.
Kwa sababu sijui huyo ni nani mchana. Mimi alikuwa pale anaitana hivi. Mimi unajua lugha yake sielewi. Ita mtu kwa sababu sijui huyo ni nani mchana. Mimi alikuwa pale anaitana hivi. Mimi unajua lugha yake si.
Okay.
Thank you so much kwa sababu tumekuwa tukiona ilikuwa on Sunday, tumekuwa tukiona vitu ambazo zimekuwa zikijitokeza. Tumeona abduction ya George akishikwa pale hivi na baadaye anaenda anatupwa kwa coffee plantation pale hivi Kiambu. So leo tuko na mzee ambaye niko naye, tunataka tu discuss vitu ambazo zimekuwa zikijitokeza kwa sababu tunaona the evidence, the more tunaendelea kufuata hii story, the evidence inaendelea kujitokeza, na tumeona mpaka Inspector General of Police akiongea, tumeona DCI Mohamed akiongea pia. Na so leo tunataka tu discuss tuone by the way abduction ilikuwa kitu imepangwa ama ni kitu ambayo tuelewi sisi kama raia. So leo tuko na hiyo topic tunataka tu discuss na tuichambue vizuri. Karibu sana baba.
Thank you so much. Asante sana. Thank you again for having us.
Naam.
And to our viewers, lazima tuwashukuru kwa sababu they make us relevant. Yeah, just in case you are viewing us for up to this end, na who you are not part and parcel of our subscribers, tunaomba kwamba kwa unyenyekevu, acha nikusalimie kwanza.
Naam.
Jambo sana.
Thank you.
Wanasema for the longest time I've not shaken people's hands. Jambo sana. Eh?
Naam.
So karibuni sana and let's have a conversation here on Jenga Kenya YouTube TV.
Naam.
Jina lenyewe ni self-explanatory. We wish to build Kenya through this Jenga Kenya YouTube podcast.
True. True.
And how we wish that every person, every Kenyan be part and parcel of this journey of rebuilding our beautiful country, Kenya.
Naam.
Yeah, back to the topic of the day. Tumekuwa na mvuto vuta nivute yeah, between the government and the case of George Koimburi, the MP.
True. Naam.
Last Sunday ndio incident it happened here.
Yeah, ilikuwa on Sunday.
We talked about this, ingawaje hiyo nini we never got to share, but we talked about this na nikakuguzia nikakwambia kwamba there are always possibilities of self abduction, and then you asked, how can somebody abduct himself, aende ajitese, ajigwaregware labda, ingawaje si kuona kama alikuwa na any marks, but the system in a way inaweza kukudhuru ndani ndani, inaweza fanya labda upoteze voice, inaweza kukufinya mahali pengine sehemu nyeti mpaka sauti pia ipotee.
Naam. Naam. True.
You can't be in a position of somebody cannot be able to see hizo marks, physical marks on your body, but unaweza kuwa very much tortured.
Kweli. Naam.
So swali ikawa ni kwamba iliwezekanaje kwamba this guy had to abduct himself, na slowly by slowly evidence is coming out.
Yes. True.
But even as evidence comes out, we can't just run with it na tuseme kwamba whatever we are being told, that is the right thing.
Naam. Naam.
Yeah, hatuwezi sema tu kwamba hiyo. Remember, we have had so many cases which has turned out otherwise. Hata from the public court.
Naam.
Public court ni sasa ni wewe na mimi, kina TikTokers, YouTubers. Kuna incidences ambazo zimeweza kutokea na raia wanaona tu, wanasema bwana, hapa hapana, kuna kitu, kuna kizungumkuti kenye tunafanyiwa hapa na serikali.
Naam.
Probably it has done something, but it's just looking for a cover up.
Yes.
Like a cover up kama tunaweza tumia kwa mfano, lakini kabla ya hiyo acha turudi kwa George.
Naam.
Mambo mengi yameweza jitokeza. Jana during an interview National Daily, kuna remarks ambazo ziliweza kufanywa na IG pertaining concerning the same issue.
True.
Lazima watoke wa explain. Unajua ndio security, lazima watoke wa explain kwa nini mheshimiwa anaweza kuteswa kiasi hiki.
Kweli. Yeah.
Yeah? Sisi sote tumekuwa tukifuatilia the story how he was abducted, but now the government is coming with another version na wanajaribu ku break down step by step magari yaliyotumika, KBP 096W, Honda, alafu Subaru, ya magari yote venye, na pia tunasikia kuna wale ambao pia wamejitokeza kama mashahidi were the drivers to these vehicles.
Naam. Naam.
The owner of the vehicle pia ati amekuwa interrogated na pia akaweza kutoa his version, haya magari yalihusika vipi katika hii incidents.
True.
Pia tumeona ile hoteli ambayo huyu Koimburi inasemekana, tunasema tu alleged.
Inasemekana. Yeah.
Alleged inamaanisha kwamba ukweli hauwezi kuthibitishwa, sio ya kwamba aliweza kujiabduct na akaenda akakaa huko na wale abductors wake wawili, kwamba walibebwa na gari wakapelekwa mpaka kwa hoteli, which means they were just having a conversation.
True.
Abductors hawa walitaka huyu mheshimiwa akae pahala pazuri. Ilikuwa inaitwa Ellis Bar and Restaurant, Gatundu.
Naam.
So abductors walitaka hawa jamaa akae mahali pazuri, nani, mheshimiwa akae labda mahali pa heshima. And then after that tena the same vehicle ile ilitumika ikakuja tena ikambeba, alafu ikampeleka kwa plantation.
Naam.
Some sources say that The plantation, coffee plantation, belongs to
Jimmy Wanjigi.
Jimmy Wanjigi's. Ni Jimmy Wanjigi's. How these things are related is something that we don't know.
Naam.
We don't know. We only speculate.
Malala might be the script writer, the director is a former deputy president, and the actor now is Koimburi.
Na pia sisi tunajua huyu Jimmy Wanjigi, ama sio huyu Jimmy Wanjigi wa kawaida huyu.
Ni huyu mmoja, huyu mmoja huyu.
Aha, kama ni huyu mmoja pia tunajua relationship yake jinsi ilivyo na government, eh?
And government.
So it's not such a very cozy relationship with the government. Yeah, him as well is an enemy of the state, Of the state, na tumeweza kuyaona haya kwa muda mrefu sana.
The state.
So considering all this,
Naam.
somebody may ask himself or herself, does this story really make sense? Yes, it could be true. And no, it could not be Be true.
True.
Remember the state, serikali iko na wajibu wa kukuprotect wewe na kuniprotect mimi, just as it has That responsibility of protecting George Koimburi and anybody else.
Naam.
So in any case, situation kama ikiweza kutokea, lazima tu they have to be answerable to the case.
True. True.
So tumeona serikali ikijitokeza na kuongea mengi sana hata before the real investigation. Nini, serikali tayari ilikuwa imetoa zile tetezi kwamba this guy has a court case to answer, and probably they were very fast at linking him to that.
True.
Yeah. In other words, wanasema kwamba yule mbwa ambaye ni mwizi, ukiinua fimbo tu hivi anapiga nduru, sio? Yaani hujaweza kumwambia kwamba I'm going to kick you because you have stolen this. But unapoinua tu namna hii, inajua kwamba I'm responsible here, so I have to run for my life.
Naam. For your life. True, it's true.
So the same way, probably the state was acting in that manner because even before the investigation tayari walikuwa wametutolea kwamba huyu mjamaa ako na kesi.
Naam.
Serikali ina uwezo wa kuweza kuwekea kesi from whichever angle.
Naam.
Yeah, from whichever angle. Na inaweza kutumia hata yeye kama decoy in a way. So kusema kwamba serikali ni mzuri katika hili, it becomes so tricky.
Naam.
Na pia kusema kwamba Koimburi probably is yeye ndiye amekosewa pia ni very tricky, because who knows what lies in the human mind.
Naam.
Siri yenye imewekwa katika mawazo ya mtu ni ngumu sana. Tukiangalia mambo ya Koimburi,
Naam.
Incidences zimeshajitokeza pale ambapo mtu anapokuwa na makosa, wengi hata wanafake ugonjwa, wanakuwa wagonjwa kabisa, ile yenye sasa haezi fanya nini, haezi hata toka hata aende attend court sessions.
Haezi enda kwa court. True.
Wakati Gachagua alikuwa anakuwa impeached,
Just like during the impeachment process, as the Honorable Junet says, the former deputy president appeared here looking very dark. But because he knew there was no cross-examination in the National Assembly during the impeachment process, he had the audacity and the guts to come and try defend himself here. But he did not have the courage to face the house where he would be cross-examined. He faked sickness, ended up being admitted in Karen Hospital, apparently in the same room, same bed.
unakumbuka alikuwa mgonjwa sana, alikuwa
Yeah. In fact, nini yake ilifanyika kuwa in hospital.
yeah, he became very very sick.
Yeah, impeachment.
Yeah, na kweli alikuwa very weak.
True.
Lakini after that alipona kabisa. Unaona?
Naam.
Alipona kabisa. So there are situations where somebody can do something, whether it's true or not, can do something to evade a certain situation.
Naam. Naam.
And then also, on the other hand, pia serikali ina uwezo wa kufanya mambo yake Ndio kusudi kugain hiyo public trust ya kwamba sisi tumepewa hili jukumu la kuprotect hawa, and how comes we are not playing our role as we are supposed to be playing our role.
It is quite, quite inconceivable for a honorable member of parliament to go to that extent of state managing his own abduction, creating a lot of tension and fear in the country. Fortunately, we were able to expedite the investigations and to expose him and expose him to the public that the Member of Parliament was indeed not abducted.
So we have to come out and protect our dignity and interest as well. Whether tumefanya makosa ama sisi hatujafanya makosa. Kama baba yetu wakati ambapo ya Gen Zs na kesi imeweza watu wamekuwa wakiuliza maswali sana during the abduction of the Gen Zs.
Naam. Naam.
Our father, His Excellency, alitoka na akasema kwamba the state is not involved in the abductions.
True, true.
Yeah? And then after some times tukasikia kwamba the state inahakikisha kwamba wale wote ambao wako abducted wameachiliwa.
Wameachiliwa.
And then hivi juzi akasema kwamba we have now confirmed that all the abductees wamerudishwa kwa
Kwao.
Sijui kama unafuatilia what I'm saying.
Yeah.
Yeah. Mwanzo alisema kwamba
Sio wao wanahusika.
Hawahusiki.
Alafu baadaye after a short period of time
Baadaye wakaanza kusema kwamba hili hapana, limefanyika.
True.
Yani ile statement is not confirming that yes, we are the one who are responsible, but indirectly for somebody mwenye ako na ile discerning mind, hata mtoto mdogo ataelewa kwa nini hizi statements zinakaa kujiconflict.
Ni kweli.
Mwanzo alisema sio sisi. Pili, imekuwaje kwamba sasa anajua hao watu wenye walikuwa abducted by number na wote wamerudishwa.
Wamerudishwa.
So even by the state telling you that ikikupatia ile procedure yake ikuambie kwamba huyu mtu alifanya hivi, huyu akafanya hivi, huyu akafanya hivi, it's difficult kuweza ku ascertain kwamba the state is telling the truth.
Naam. The truth.
Unajua sisi notion yetu kama raia tunajua kwamba serikali ina siri yake ina siri yake kali.
Kali.
So yes, Koimburi kuna uwezekano labda alijiabduct, alistage, na pia kuna possibility kwamba alikuwa abducted.
Naam. Aliyekuwa abducted.
Kwa sababu serikali pia haiko very clean katika mambo haya, tukitumia tu ule mfano ambao sasa tumeweza kutumia.
Naam.
I am not certain, and I want to speak to my good friend, Dr. Gikonyo, a man of very high integrity and a good doctor in this country, and plead with him not to allow his hospital to be misused by these people who are otherwise common street criminals, Honorable Speaker, I dare say. The Honorable Koimburi was saying, Honorable Speaker, again went to the media and said that members of parliament were being paid, I think, half a million or something like that, 5 million shillings, to impeach a deputy president who deserved nothing more than what he got. In fact, we should have impeached Rigathi Gachagua probably a year before. And Kenyans now will vindicate this house that Kenyans were being saved from greater trouble from this man, Honorable Speaker, and the drama that we are seeing. It's unfortunate, Honorable Speaker, that this circus has pulled into it other dignified leaders like your good friend, the former Vice President Kalonzo Musyoka, who I saw yesterday at Karen Hospital together with our former Speaker, J.B. Muturi, saying that there are people who claim there was a self-abduction. Now it is clear that Honorable Koimburi self-abducted himself, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I appeared on a show on Al Jazeera TV last month but one, on the 4th of February or the 5th of February. And I was put to task On the question of abductions in this country. Because you remember the president committing that he will end abductions, and many people never understood. And people would ask, who is abducting people? And I remember Honorable Speaker saying, there was information that had been shared that there were even members of parliament who planned to kidnap or abduct themselves and blame the state. Honorable Speaker, time is a healer, and time is also a vindicator. I think many things are being vindicated over time. That when the police said we were not abducting people, there were other forces. Now Kenyans need to start filling in the gaps.
Naam.
Na pia jana our president aliweza kusema kwamba in any case, if we have wronged you, our Gen Zs, we ask for apology. I ask for apology.
True, true.
In any case. Yani meaning unajua baba asemangi nimekosea mtoto.
Ukweli, ni ukweli.
Baba will never tell you that I'm sorry I've wronged you, my son.
Amekukosea.
But atasema tu in any case. Yeah? In any case I've wronged you in whichever way, Gen Zs, please find place in your heart to forgive us.
Naam.
So mwanzo hawakukosea Gen Z, lakini mwishowe ameapologize kwamba in so way tu ya kusema kwamba it happened, yeah.
Yes. Wana apologize. And how can you apologize kitu yenye unajua haujafanya? Unawezaje ku apologize kitu yenye unajua, as long as unajua kitu yenye hujafanya, haujafanya? Sioni haja ya kuwa una apologize kwa kitu ambayo una feel na uko na ukweli ya kwamba haujahusika na hiyo kitu.
Ndio venye tu nimekuambia kwamba parents are never at error, na Kindiki had to put it straight na kusema kwamba hata kama tumeapologize, lakini you should also have that decorum and discipline.
Naam. Naam.
Kama watoto wetu mjue kwamba mnaporekebishwa kwa lolote mfanye nini? Mrekebike.
True.
Si kwamba sasa mtakuwa mnaenda tu hivyo mkiflow venye mnataka, alafu sasa sisi ndio tukuje baadaye kufanya nini?
Kuwarekebisha.
Ku apologize. Have manners as well.
Yeah, kwa sababu nakumbuka alisema, in fact nikiquote venye alisema jana, alisema kuna vitu watu hawawezi wakasoma kwa shule, kwa colleges, ama hata kwa any just education penye mtu unasomea. So niko na kwamba by the way kenye deputy president alikuwa anaongea jana is true, kwa sababu kuna vitu zingine si kama young generation hatusomi kwa shule, vitu zingine tunazisoma tu kwa ile yenye tunaishi for now.
So kwa Koimburi, alafu labda tuingie kwa hiyo ya nani, kwa sababu is very also a very wonderful topic.
Naam.
Kwa Koimburi tunaweza sema kwamba we are yet to see the full evidence yenye venye we are waiting to see how it unfolds, and probably we shall be able to give our opinion hapa Jenga Kenya YouTube TV jinsi ambavyo mambo yanazidi kufanya nini, kujitokeza.
Naam. Kujitokeza.
Na lile ambalo labda tunafunga nalo kwa Koimburi ni kwamba kuna possibility, yes, the state has a hand in it, and two, there's also a possibility that the guy could have staged.
Naam. Adapted himself.
Yeah, could have staged, because we can't rule this one out.
True.
As much as we might be so bitter, kwa sababu unajua wakati ambapo umekasirika, ukikasirikia mtu hata akitenda mazuri huwezi kuyaona.
Naam. Ni ukweli.
And that is the state in which our country is in today. Kwamba tuna hasira sana. Everything seems to be broken. So whatever comes up, hata kama ni mtu tu atajitokeza huko akuje auwe, bado utajua tu ni ile adui yako mwenye amefanya nini?
Yes. Amefanya hivyo.
Amefanya hivyo. So ni sisi pia, ni sisi pia.
Na do you think that hapa kuna mtu ana fool mwingine ama kuna ni aje kunaendelea? Kwa sababu tunaona like hawa wanasema hivi, hii side nyingine nasema hivi, kwa sababu nikifuata mpaka hii story nilikuwa naona wakisema the watu wenye wako behind all this case wanasema ni the former deputy president Wamunyoro. So whichever we don't, I don't trust, mimi I don't trust kwa sababu sijui kwa nini wanasema hivyo.
Oh, Na tumeanza na kusema kwamba one, amepatikana kwa shamba la nani?
Jimmy Wanjigi.
And who is Jimmy Wanjigi to the state? Is an enemy of the state, right?
Enemy.
Wamunyoro ni nani?
Enemy bado.
Bado ni enemy of the state.
State.
So hata kuchukua huyu pia tumweke kwa lile kundi la the enemies of the state is not a big deal.
Naam.
Yeah, he can also become an enemy of the state anytime. Na pia hilo linatuleta kwa point nyingine, kwa sababu mambo mengi kuna ile false accusation na kuna venye pia kuna state witnesses.
True.
Sasa tunaweza sema watu kama wale wa magari hao wana become kama witnesses wa serikali. So unaona? There is a way somebody can organize his witnesses.
Naam.
Na pia kumekuwa na witness coaching. Unakumbuka hata wakati wa ICC unasikia kwamba kuna witnesses wenye wamekuwa coached waende waongee false, waongee uongo kuhusu the state, wale wa jamaa wahusika ambao walihusika kwa wakati huo.
Naam. Watoe yeah. Naam.
So it's not so different. Kama ICC kunaweza kuwa na wale false witnesses, utasema namna gani? Na hiyo ni international court. Utasema aje na hapa Kenya local? Pia there's always that possibility of false witnesses and they can be arraigned because nobody else will go to question.
True.
Wewe huwezi enda kuuliza serikali kwamba hawa, these are questionable characters. The government is final.
Naam.
Eh?
Another question ni kwa inasemekana the guy George alienda kwa hiyo venye umetuambia hapo, kwa hiyo alilala kwa hoteli fulani. Kwani kwa hiyo hoteli najiuliza hakuna CCTV? Kwa sababu kama ni kwa hoteli yenye alilala, lazima kuwe kuna maybe CCTV ambazo maybe DCI wanaweza enda wafuate pale waone venye kulienda then kama ni kwa sababu kuna mtu alikuwa anaongea anasema kuna mfanyakazi, the garden worker hapo, alikuwa anasema yeye hakuna kitu kama hiyo anaweza sema ni ukweli kwa sababu hiyo siku alishinda hapo na hakuna kitu kama hiyo aliona ikihappen.
Hapana. Wakiingia.
So mimi I prefer hawa watu warudi hapo kwa hizo ni za hiyo hoteli, kama kuna CCTV wafuate.
Mi najua mainstream media atatuletea tu labda leo, probably leo ma any other time, because wataenda tu waanze, they have that wako na ile uwezo wa kufikia ku access such information na wataweza kuzipata tu, watakuja watuambie kwamba huyu aliingizwa wakati gani.
Naam. Naam.
Na ndio sababu nimekurudisha hapo nikasema kwamba kuna possibility ya kustage witnesses.
Naam.
Staging witnesses, nobody can question the government. Hakuna mtu atauliza government because that is final.
Ni ukweli. True.
Remember, court ni nani? Serikali.
Government.
Polisi ni nani?
Government.
IG anafanyia nani?
Government.
So utauliza nani? Is the final person. Ukweli kama huo tu unaweza jitokeza wakati ambapo sasa serikali kama hii labda ime retire.
Naam.
Unaona? But until then you still have to ask, kwa sababu pia wana uwezo mpaka wa kuenda kudelete hizo ma CCTV footages. What will you do? Alafu wao waambiwe kwamba hakukuwa na footage na CCTV haikuwa on. Eh? Anaweza sema CCTV haikuwa on.
Kwa sababu CCTV ni kitu inafaa kuwa on 24/7.
No.
So hiyo kwanza wakienda pale hivi, I believe CCTV ni kitu inafaa kuwa 24 na ndio maana ni CCTV juu iko hapo ku 24/7 inafanya kazi yake.
But now ikijitokeza venye inaweza jitokeza, na pia swali ni kwamba if you found out today that it's true this guy was abducted, what will you do?
Naam.
Unajua hiyo ndio swali pia yenye, what will you do?
Tunafaa tujiulize.
Eh? Yes, he was abducted. So
So what?
hebu tuende sasa kwa nini ingine, kwa sababu this is the state, right? Hata wakikuja waseme kwamba tumeona kwamba labda kuna rogue police officers wenye walikuja wakafanya this and that, so we apologize, hao rogue police officers wameshikwa na wameshikwa na the same state. What will you do? Utaenda waambie sasa tupatie sisi tumprosecute hapa kwa public court? You can't.
You can't.
So whatever, let what it is be what it is, right?
Yeah.
Yeah.
Because wakati ambao nilikuwa ninafuata hii story nilikuwa naona inasemekana pia watu ambao walihusika ni watu ambao ni marafiki wake wa karibu sana, The one anasemekana mpaka kuna, I think, supermarket somewhere.
YMP, YMP ama?
Yeah, that guy mwenye gari zake zilihusika ni mtu ambaye pia ukiangalia ni mtu anafanya biashara zingine huku nje.
So hapo pia ndio inaleta confusion kubwa, lakini hiyo confusion still can be staged. Yeah, it can be staged. So it can be staged.
Because
Either Koimburi amefanya hivyo ama kuna venye serikali imefanya.
naam, imefanya.
So what will you do after the evidence comes out?
Kwa sababu
Hiyo ndio swali tunauliza.
the moment nilikuwa nafuata hii story bado niko na DCI, Director of DCI Mohamed Ibrahim akisema ya kwamba gari yenye ilihusika kum abduct ilikuwa KDQ.
Yes.
Alafu after kufika pale hivi somehow sijui ni aje walifanya hiyo gari ikakuwa tena imebadilishwa si KDQ, KDG A to something B. So ukiangalia unaona ni kama like ni ka curated movie somehow, but somehow bado unaona like
Everything for it to be accomplished successfully inakaliwanga chini na haiwezi kaliwa wakati moja.
Naam.
Inakaliwa chini, is drafted mpaka inafikisha mwisho.
Naam.
Yeah, mpaka inafikisha mwisho. So you can ask yourself so many questions. Hawa si wajinga ati ndio hiyo gari ikuwe ni gari moja labda ati imechukuliwa afu inaenda kupatikana. They are not foolish.
Naam.
Yeah, so they know exactly what they are doing.
Kwa sababu I remember another cases ambayo tunakumbuka the last year protest of Gen Z, time yenye walikuwa wanaandamana, kuna guy alishikwa huko Kiambu na akapelekwa kwa koti, and that guy after amepelekwa kwa koti, tukaambiwa tena baadaye huo jamaa amepotea kutoka kwa koti.
Oh, Jumaiso. Anaitwa Jumaiso somebody.
Yeah.
Huyu mwenye alifanya hii atrocity ya Mukuru.
Naam. Mukuru, yeah.
The Mukuru dam site.
The mind behind all those things. So unapata ya kwamba after that guy ameshikwa kwenda kwa polisi pale hivi, amefikishwa kwa koti, baadaye tujui ni aje huyu jamaa tena ikasemekana ati amehepa na kuna mpaka security huko, lakini tunajiuliza maswali mengi sana sisi kama raia, kwa sababu unakuta mpaka wanasiasa, kuna wanasiasa nilikuwa nafuata, kuna wenye pia wanaweza wakajishoot ionekane ni kama ni
It happens. Wachana hata na serikali. Unajua, with you guys, you are still young.
Naam.
When you get into relationships, when somebody wants to vilify you, kwa mfano tu kwa nyumba zetu hizi, and much of which is always done by your mothers, eh?
Naam.
Our wives.
Naam.
Yeah. Ni kwamba akikasirika na wewe, anaweza hata chukua kisu ajikatekate damu itoke. Damu itoke.
Naam.
Ndio kusudi wewe ukikamatwa unakamatwa ya kweli.
Kuna evidence.
So Kuna evidence ya kutosha. So before anything happens, there has to be staged well. Kuna mtu akitaka kukumaliza, na si serikali peke yake, si adui yako peke yake, hata ile rafiki yako akitaka kukufinyilia, hakikishe kwamba he nails the last coffin, atajishoot.
Naam.
Kuna wenye hata wamejishoot mguu.
True.
Yani because whatever that comes out of this pain is more precious than even the bullet itself.
Is it kutafuta sympathy? True.
Yeah?
True.
Anajua tu hii bullet, hii kesho hii imepona hii, ama hata ikose kupiga iingie ndani, chape tu ipite, itoe damu tu kando peke yake.
Kando.
It's evidence enough kusema kwamba I'm hurt and somebody tries to kill me. Mwingine ajigware gware. Yeah, so the same, that is why we are saying tukiendelea kufuatilia, ndio sisi tunaweza kuwa na ule huruma because we align ourselves with the underdog. The underdog being Koimburi.
True, true.
Lakini ukweli unapojitokeza unagundua kwamba yes, he could be right, or yes, we could be wrong.
Wrong.
Kuna kesi ya Waititu wakati ambapo he was being accused about some corruption cases.
Naam.
He became sick at one point.
Naam.
Na si yeye peke yake, watu wengi sana. Si tumeongea juu ya Gachagua. Watu wengi sana will always faint, but that is now the list of Pretending.
Naam.
Yeah? Wengine wanaenda extra mile ya kufanya a lot of stuff yenye you cannot be able to imagine. Koimburi wanasema kwamba alifika huko hawa jamaa wakamsaidia kurarua shati, sijui akafanya namna gani. Who knows the truth? Somebody,
Na what about the statement tunapata kwa Kenya ako hospital? What about hiyo nini tunapata huko kutoka kwa hospitali? Si hiyo pia ni evidence according to nini madaktari wanatoa venye huo jamaa venye mwili yake iko. I think pia hizo ni vitu ambazo pia gava inafaa kuwa ikiangalia na ikifuata pia ndio waone. By the way, hivi tunaambiwa ni huyu jamaa ameumizwa, waingie kama ni kuscan waone wenyewe kama ni kitu iko ama ni kitu fake.
So who will scan? Nani ndiye atascan? Remember, kila mtu ako na personal doctor wake wa choice. Yeah? Tumekuwa na so much cases kama rape case, utasikia kwamba kuna mama ameekelea mzee kwamba amerape labda mtoto, na huyu mama ana collude na hospital kutoa results which is otherwise ya kuconfirm kwamba yes, this child has been molested.
True. Raped.
So unaona now wakati ambapo inafanyika hivyo utakuta kwamba there's some good amount to be paid probably to such a doctor. Ingawaje wako wachache lakini hawakosi.
Ni kweli.
So the same can't be different na mtu mwenye anaandika report. It all depends. Ana represent government ama ana represent nani? Huyu Koimburi.
Huyu mwingi George.
Koimburi. So kama ana represent Koimburi, kwa mfano, si unasikia kwamba serikali walijaribu kwenda kwa access mara ya kwanza, wakawaambia kwamba familia ikakataa, na ina uwezo wa kukataa kusema kwamba hatuwataki hapa, and there's nothing they are supposed to, they are not supposed to force themselves to the hospital.
Naam. Yeah. Ni kweli.
Hatuwataki na tuwataki. So in a way pia family could be protecting something, some information that doesn't want other people to know.
Naam. To know.
And in a way pia wanaweza kuwa wanajua kwamba serikali ikikuja hapa kuna kitu yenye itafanya ambayo labda ni kuharibu life ya huyu jamaa ama kuharibu reputation yake forever, kwa sababu anaweza kuja and then they force anything. Hii dunia ni simba na swara.
Na do you feel that hiyo ni wanajaribu kumumaliza kisiasa ama what do you think about it?
No, no. So as long as you are an enemy of the state ama an enemy of the ruling class.
Naam.
Kuna wakati ambapo mtu kama James Orengo, unajua kuna wakati huko Siaya aliwahi nyimwa kura kabisa.
James Orengo mmoja.
Because kwa sababu gani? Kwa sababu kuna wakati alijaribu kuoppose baba. Unaona? Any moment you oppose the ruling class, somebody comes for you to teach you a lesson. Na anaweza kukumaliza akumalize completely because they have the powers, they have the weapon which is now money.
Naam. True.
Hao ndio wako na weapon yote, utafanya namna gani? The greatest weapon that rules is money. Kina nani hana sauti saa hizi, kina Sonko wako wapi? You can't fight the state. Kina nani huyu tumeongea anaitwa nani? Hata nani mwenyewe Gachagua. Who knows kama Gachagua atasimama presidency?
Naam.
Nobody knows, right? Because once you are impeached, inamaanisha kwamba you are not fit to contest, to contest again.
Yeah. True.
So hata wakati anapokuwa influential namna hii pia maswali bado yanakuwa ni kwamba will he be able? Lakini anapokuwa influential ana uwezo wa kusimamisha mtu mwenye anataka alafu afanye nini? Arraign. So you have asked, hii ni mambo ya kumaliza kisiasa ama ni nini?
Naam.
It's just political. It's politics. Unataka kuniambia yeye kati ya watu wote hawa hakuna mtu mwenye ako corrupt kuliko yeye?
Iko wengi sana.
Wale wenye hawatawahi kuwa indicted. There are those who are more corrupt than him.
Naam.
We are not saying that that is what our judgment is, but that is what my thought is, is that this could be political witch hunt and is normal.
True.
Ndio mtu aweze kusimama hapo mbele, ile mambo amepitia si machache.
Yeah.
All these politicians, Ukiweza tu kuanalyze mmoja kwa mmoja, nobody fits to be in that office.
Kwa sababu niliona Kimani Ichung'wah jana kwa news akiongea, akisema, akitoa hii ripoti about venye huyu George inasemekana ni kupanga alipanga all kenye, kila kitu kenye ilifanyika ilikuwa kitu yeye wao mwenyewe ndio walijipangia. Na so ukiangalia watu ambao wanaongea wengi ni watu ambao venye tunasema ni watu ambao wako the other side of government.
Hii leo huyu Kimani Ichung'wah akiweza kutolewa kwa nafasi yenye yako sahi, he'll be talking a different story.
Ichung'wah
Unajua hivyo? How many politicians wenye wamekuwa kwa docket na kwa laid off wenye tumesikia akiongea na machungu, si ni wengi sana?
Sana.
There are so many. So it's only sweet until you are no longer part of those people who are licking the fingers.
No.
So it is only sweet for Ichung'wah to speak because yes, sasa ndio microphone ya government. Yeah, whichever the case. Umeona venye DP wetu anapiga ngoma ya serikali vizuri. Yeah. You can't bite the hand that feeds you.
True,
You praise it. Unaiosha, and that is what kina Ichung'wah are doing. But once you become a political enemy, enemy of the state, makosa yako yanaonekana sana.
No.
Labda kama tunaweza enda sasa kwa tukimalizia kwa mambo ya nani ya DP and the apology of the president.
No.
Yeah. President aliambiwa alikuwa kwa prayer breakfast, I think. Yeah, which is always done every other year. Na lazima kitu kiweze kujitokeza hapo. There was a guy who was presiding over. I saw him. It's like he forced him to apologize.
I pray the adults would apologize to our Gen Zers. No one's ever said, "I'm sorry for the horrific pain that you experienced." They've never done it in our history in this country. And I just want to suggest to you, when we're talking about relationships and we're talking about really rebuilding relationships, wouldn't it be beautiful?
Ni kulazimishwa tu, alilazimishwa ku apologize, but I don't think hiyo ingeweza kutoka
Kwa within ama kwa hati yake.
kwa kinywa kwa kinywa. He is a traditional man. I'm not praising him.
True.
Ruto is a traditional man.
No.
Just as I am. So apologizing to children, it's a no-no to an African father. But hiyo ni kuna mzungu fulani, I think alikuwa MC hapo akasema you must be able to apologize. But it's just a reverse psychology ambayo whoever was presiding over the yesterday's occasion alikuwa anajaribu ku employ so that these Kenyans wa kucool ile tension yenye iko between the state and the Gen Zs.
No. True.
Sema kwamba baba, hata kama wewe umekosea mtoto, pia wewe uko kwa nafasi ya kufanya nini? Ya kuapologize. And that is when the president came out and said,
Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. To our children, if there is any misstep, we apologize. To our neighbors, if there is any misstep that we have done, we want to build the relationship that will make our country great.
If at all we have wronged you in any way, we say, I'm saying sorry. And then comes the DP.
Even as we respect them, hear them, apologize when we are wrong, they should equally respect older people, even if not for any other reason, simply because they are older, because there are things that you will not learn in any college. You will only learn them in the school of life.
I loved the DP for the very first time. Najua hakuwa part of the play of the plot.
At that time.
Kuna uwezekano hakuwa part of the plot ya Ya ku apologize, and that is why when he stood up, yeye akasema hata kama tunaambiwa ku apologize, lakini you kids, nyinyi pia you have a responsibility.
True.
Na hapo ndio inatuleta sasa kwa hii generation ambayo tuko saa hizi. What generation are we living in? Tuliweza kuiongelea kidogo, lakini hatukuweza kuipambanua mzuri. We are living in a free society. Ile free society, ile freedom yenye tulikuwa tunasema kwamba it is not very very healthy.
Freedom is coming.
Yeah, it's not very very healthy. Ile freedom yenye tuko nayo.
Naam.
Rika zenu hizi sasa, the Gen Zs, wakati mmesoma free education, eh?
Naam.
Free education, no discipline, and we have always been talking about this issue of discipline. Hatusemi kwamba they are unruly, but somehow discipline helps you to gauge, to have boundaries on what you say, on what you do, on how you act.
Naam. True.
Na wakati ambapo tumeweza kuiga ile dhana za kizungu za kusema kwamba hakuna kiboko shule, hakuna kiboko wapi. Unakumbuka wakati ya Gen Z, unaona kamsichana kanaenda kanasimama mbele ya wanajeshi anasema, "Sasa watakaje?"
Yeah.
Yeah?
You can imagine.
Watakaje? So it means mahali penye huyu mtoto ametoka pia is challenging, eh?
True.
Yani hana ile hofu, there's no that fear.
Ah, ogopi chochote, ako fearless.
Na sometimes tunaweza sema kwamba is fearless, but in as much as we are very sorry, especially for our sons and daughters, of which we know that pia sometimes lazima kitu itokee huge ndio change iweze kutokea.
Naam.
Na saizi we are talking the way we are talking because damu ya watu wengi ilimwagika.
True.
From colonial time, many people sacrificed.
Naam.
And even in last years kulikuwa na pressure, na hawa watoto pia ndio wali sacrifice their life, ndio maisha yetu ikafanya nini?
Ibadilike.
Ibadilike. We are yet to find to get there. But even having said that, still kuna nafasi ambayo pia sisi kama wazazi tumekosa kuplay kwa maisha ya watoto wetu. And that is why tunaona kwamba Kenya is being praised, but sometimes somebody can praise you, unaanguka, anakuona unaenda kuzama, lakini bado anakupigia
Makofi.
Wakati ambapo unaanguka, that is how African praises people. Wakati unapoanguka unasikia anaambia watu, "I knew, nilijua lazima ataanguka. Ah, hiyo kutembea tembea hivi nilijua lazima atatereza na ataanguka."
Unafurahia mabaya.
So we celebrate the pain than being in a position of avoiding the bad ending.
Naam.
Na kwa sasa hivi kila mtu anasifu, anasema Kenyans know their rights.
Naam.
But do you think Kenyans know their rights? It's just that we have all the freedoms. Na kuna wakati ambapo hii freedom inaweza kukuua. Ushaijua hivyo?
Freedom can kill you.
It can kill you.
How?
Your money can kill you. Kuna huyu mzee tulikuwa tunamuita chairman wa men's conference, alikuwa anaitwa nani huyu wa Eldoret? Amekufa some few years ago. I really loved that old man.
Naam.
Na one time he was giving a lecture na akasema kwamba watoto wangu nimekataa kuwapatia mashamba kwa sababu kuna wale ambao nimepatia na ikawaua. Kuna mtoto wangu mmoja amekunywa pombe mpaka amejaa namna hii haezi amuka. And it's because of my money.
Naam.
Yeah. So there's a time when freedom can kill you. And there's a time your own money can kill you.
Wow.
So we are in a state where tuko na freedom kubwa sana, especially kwa vijana wetu, ile ambayo tunaona kwamba it might kill somebody.
Naam.
Now they are acquainted to this. Ile vita tulikuwa tunaulizana kwamba wamemaliza Kenya, so wameenda ng'ambo, wanaenda kuwaonyesha kwamba sisi ni sisi.
Naam.
Yeah? You get there, alafu unaanza kugorofisha watu wenye wako innocent.
Ni ukweli.
There's one, I think it was a woman in Tanzania who said, and this Let nobody take it out of context. Alisema kwamba unajua Kenya's family hawana baba nyumbani. One said that.
Hatuna yazini, alikuwa na mean aje ama alikuwa anajaribu kumean nini?
In as much as we are creating that enmity between Tanzania and Kenya, there are some facts zenye wana communicate because it only hurts when it hits you the wrong way.
True.
Na inakuhit the wrong way when it's real to you.
Naam.
Kwamba most of the Kenyans don't have fathers at home. And it could be true. What is the role of the father?
To discipline that child.
To discipline Na ukikuja kwa statistics vizuri sana, na hiyo inaturudisha kwa yale mambo ambayo the deputy president said yesterday.
Naam.
Hata kama tume apologize, remember you have a duty to your father.
True.
And the same was talking to the father, talking to the children. And that is what has been lacking for the longest time now. Truth be told, hii generation yenye tunaishi saizi is broken in terms of discipline.
Naam. True.
And it's broken because watoto hawana role models at home. The mother has been left with all the responsibilities of becoming the father and the mother of the house.
The mother.
And when the mother becomes the father and the mother in the family, she loses to become the mother.
Naam. Ni kama anajisahau kuwa mama.
Anakosa kukuwa mama because a mother is supposed to be sympathetic, empathetic, anatakana kuwa emotional, yeah, caring.
Naam.
But now remember, ameachia responsibility ya baba na ameachia responsibility ya nani?
Ya mama.
Ya mama. So when a woman is left all these two responsibilities, it means she can perform none of the two because she can't be the father and she can't be the mother at the same time.
The mother at the same time. So kidogo itakuwa challenges kwake.
Ile itakuwa big challenge kwa sababu haizi kukupatia discipline.
Ama
You know mama haizi kudiscipline.
So before you want to mean that mtu mwenye amelelewa na single mother, Naam.
It's difficult and life is very difficult. People fear talking about this thing. People fear talking about this thing.
Naam.
A family, a son raised by a single mother faces very tough future.
For real.
A daughter raised by a single mother faces a very complicated future. Kwa sababu naturally young men are aggressive, eh?
True.
Unapanda juu ya miti, unaanguka, kijiti na kudunga tumbo, yani unaenda unacheza, unavunjika mguu.
Una slide sijui kwa matope.
Unaona? Naturally. And then it takes the father to control your aggression, kwa sababu amekuwa hapo, anajua kwamba when you go too far, you are going to hurt yourself so much.
Naam.
Unaona? Lakini baba anapokosa hapo, hujuangi mipaka, limits za kufanya nini, za kufika.
Ya.
The same applies to the girl. Wakati ambapo mama ako peke yake and is taking care of this girl, huyu mama itabidi kuna wakati mwingi sana she becomes very emotional.
Naam.
Hii emotion inakuja na ile agitation because she's an emotional being. Men are rational. And that is why wanaongea tu kidogo and then they rectify and then things move on.
Naam.
But now remember this emotional being who is the mother, having been left all these responsibilities of caring, discipline, providing, showing that sense of direction, you are being forced to become a man and a woman at the same time. Unakosa hiyo love, empathy, because lazima uraise voice, lazima usimame kama disciplinarian, uprovide, Umetoka mapema, umeacha watoto peke yao, because you can't do all these things at the same time.
Provide, protect.
Unakuja late, who will discipline the children? Mtoto mvulana anapofika 7 years, tayari anataka kuprotect mama yake.
Naam.
This is what I keep on telling people.
7 years.
7 years, akiona mama anateseka, kijana anataka asimame katikati ya mama Na any opponent that is coming In between.
In between.
So you tell me, huyu mtoto wa 7 years mwenye anatakana kuwa guided in all spheres of life is the same person who is protecting the mother. What will become of such a child? Nobody is taking care of the other. Utakuta most single mothers wako wanaambia watoto wao, hata atakwambia tu, "Huyu ndio mwanaume wa kwangu," referring to a very small child. Umesikia kitu kama hiyo? "Huyu ndio ndume ya kwangu. I'm teaching him to be more responsible than what the father was." How can a woman teach a young man to become a responsible man?
A son.
Are you finding this?
Yeah.
So when Tanzania wanaanza kurant, wanasema kwamba that indiscipline cases that we are seeing in Kenya is because parents are not at home. In a way they are right. Saizi ukienda kwa families, 60% of the households zinakuwa run by the mothers alone.
True.
Where are the fathers? We are not there, right? We are not there. So these young men and young women are being raised in a very emotional environment. Na ndio sababu every time they are agitated. You never saw somebody taking care of the family, guide the family, and that is why huyo msichana haezi differentiate kwamba huyu ni security officer, anasimama kwake na anamwambia, "What do you want to do?"
No. Na ni mwanajeshi.
Yeah, mwanajeshi. "What do you want to do?" But then huyu mwanajeshi pia ni mzazi na anajua hayuko nyumba, Hayuko nyumbani.
Hayuko nyumbani.
How can I now accuse this?
Unamwacha tu, unamwangalia tu.
And what generation are we now raising? That's the question. So when coming back to the apology of the president yesterday, because all this conversation surrounds all this, because there was a time hata wakati wa Gen Z protest penye president alisema kwamba take care of your
No. Children. Yeah, I remember. I remember.
Take care of your Of your children.
Children.
Tunaweza kuwa very aggressive the way we are, but then we might not live long because we don't know the boundaries of being aggressive. And the boundaries of being aggressive is only the father who can be able to provide the boundaries of being aggressive. 70%, 60% ya wale watu wamefungwa jela, ukienda statistics one by one, there was never a father figure in the family. 70% ya wafungwa jela saa hizi utakuta kwamba the father figures were not at home. Almost the same percentage utakuta kwamba ndio dropouts wako nje. Familia yenye iko na baba kwa nyumba is rare kukuta mtoto ni chokora ako nje. Sijui kama unajua hili.
Na kuona na kuget.
Because this young man, venye tu nimekuambia, that instinct of a man just kicks in at a very tender age. Na anasema kwamba I will no longer let my mother suffer akienda kunitafutia. I would rather go there, out there, mimi nikuwe chokora, nikisanya kitu nikiletea mama ya
Mama yangu.
Baada ya kukuwa chokora, what follows?
Maybe kuna magonjwa pia hata ukiwa chokora.
Unaingia thug, unakuwa nini?
Unaingia drugs.
Kwa sababu ile molestation yenye mtu anapata, anapitia akiwa huku nje si kidogo.
Ni kweli.
Si kidogo.
Unalala kwa street.
It's very painful. Lazima utumie madawa ya kulevya, ufanye nini. You can never be the same again.
Kuna kuoga.
Now that is where we are kama as a nation.
Naam.
Na we might be sugarcoating some things, wanting to make things look beautiful, but then we are not doing justice, especially to our youths.
No.
This rowdy crowd, do you think kuna kitu yote inaweza contain au my youths wa sahii? Kazi haiwezi mcontain because hiyo concentration hana.
Naam.
Unaona? Haya, the war of words ile ni kama wewe mtu yani ni kama umelelewa kwa street, ile hard life. Ule mtoto mwenye amelelewa kwa street, ukimrudisha kwa nyumba huwezi kummanage.
Ni kweli.
You can't.
Amekuwa mtu mwingine Different, true.
Hardened. Hardened in a very different way. Inakuwa ni struggle, and that is why this generation is difficult, because they are hurting. They are hurting. It's not their fault. Mtu amejikuta kwa situation.
Eh?
Na do you think that tunaweza tukablame wazazi ama who can we blame sisi kama Gen Z? Tuseme maybe kwa sababu tunasemekana Gen Z yenyewe ni ukweli hatuna hiyo discipline sana ama hiyo nidhamu.
Because there was nobody at home. First ni very fast world, pale penye mtu anaamka mapema anarudi late, always chasing money.
Naam. True.
Add on this, kuna hii modernization yenye sasa I no longer need a man in my life. So ladies just want kids and then yeah, bora hata mimi nionekane nimepata mtoto.
To survive.
At the same times pia men, we have failed. We have failed. Probably our fathers failed us. No, unajua life is spiritual. We just inherit. We are only capable of giving as much as what we have at hand. So ile weakness yenye tuliichukua kutoka kwa our ancestors, the same repeats itself.
So ni kama generation inajirudia tu.
Yeah, so there's no way out I can be able to blame you wakati ambapo haukuwa kwa nafasi ya kufanya nini?
Ya kufanya hivyo.
Ya kusoma. Kama baba hakuwa kwa maisha yako, how can I blame you for that? He wasn't there. It wasn't your fault. Kama ni mama alifukuza yeye ama ni kwa sababu ya yeye mwenyewe, sababu zake zilifanya akatoka home.
Naam.
How can you blame the child?
Can't.
You can't blame the child, si ndio? So whatever is happening to us today, kwa watoto wetu, ni sisi. We are the people to blame. It is our parents to blame, but not the children.
Naam.
But now hapo ndio inatuleta mahala penye tunaweza work out on ways to make things work a little bit. Probably by men coming back home. Although hiyo step nayo tumeiweza kuipita mbali sana, kwa sababu there was a time wakati ambapo enzi za kale na si za kale, juzi tu mzee, hata kama baba angekufa, mzee, kuna mzee kwa familia wa ukoo angekuja a replace.
Naam. I'll place your father.
It's not a matter of inheritance per se, ilikuwa tu ni kukuja kwa nafasi ya huyo mzee. Si lazima kwamba hata awe kuinvolve in conjugal rights, lakini ilikuwa ni kwamba anakuja hapa because mwanamke ni kiumbe dhaifu.
Dhaifu.
It's written in the Bible, lakini waleo watasema kwamba ah, no, I can do it on my own.
Naam. What a man can do, a woman can do.
Yeah, a woman can do.
Yeah.
But those are just imaginations. Wale ambao wamepitia life watakwambia kwamba no, never. Hiyo haiwezi apply kwa sisi.
Naam.
Kitambo ilikuwa ni kwamba an old man was appointed to come and take care of this family because a woman is always weak.
Naam. Naam.
Ni kiumbe dhaifu. Watakataa tu, lakini wanajua wale ambao wanasema wanasimama wakisema kwamba I can do it my own, au they are after getting some more disciples.
Naam.
Wanataka more disciples wale wanasuffer kama hao wenyewe.
Yes.
But in reality they cannot be able to make it on their own.
Wow. Wow.
So discipline vijana wetu, kuna zile zenye wanajua
Yes.
ambazo ni nzuri, they have information, plenty of information, but they also have freedom, but this freedom is not guarded.
Naam. Naam.
It's not guarded because the person who is supposed to instill that guidance is not there in the families.
There. Wow.
Yeah, the fathers are not there.
Wow.
They have left all the duties and responsibilities to their mother. So we can't accuse Tanzania for saying that Kenya wakanduli kwa sababu baba hayuko wapi?
Hayuko hapo.
Hayuko nyumbani. So let us somehow learn some positive lessons as well amidst provocations. Sometimes hata kama mtu amekukasirisha pia kuna point yenye lazima ufanye nini?
Oh, usome tu.
Usome kutoka kwake.
Wow. Thank you so much for keeping watching. Hii ni Jenga Kenya YouTube TV, where we discuss about politics, things that zina happen Kenya yetu. Tunaongea vitu za about love. Umesikia by the way, leo hiyo topic imekuwa poa sana na nimeshukuru sana kwa venye Wakenya mnaendelea kutusupport hapo kwa YouTube, watu ambao wana subscribe muendelee tu hivyo mshare, na pia ukipata hiyo link ni vizuri tunakuomba unaweza uka repost.
Share, repost.
Yeah.
It's been a very amazing conversation.
Naam.
I think and hope that Imeweza kufikia wengi, na tunaomba kwamba for those who haven't subscribed, this is your turn to do so, and let's build our beautiful country together.
No. True.
If you've got otherwise a different opinion, probably you feel free to comment through the comment section, and we shall be happy, to reply to you real time.
Comment. True. Thank you.
Yeah, asante.